Namna ambavyo kikosi kipo, kocha mpya, benchi jipya limebadilika, unadhani hiki ni kipindi sahihi kwa Feisal kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya?
Ndio maana kitu pre-season, kwa hiyo tutajiandaa vizuri ili tufanye vizuri uwanjani.
Feisal Salum, maandalizi yako na utayari wako kwa kuikabili ligi kuu ya NBC baada ya kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, utayari wako?
Utayari wangu uko vizuri, ndio maana naenda kujiandaa Tunisia.
Feisal Salum, watu wanafikiri labda Feisal Salum baada ya kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans anaweza akapata anguko, asiwe kwenye ubora ule ambao tumezoea kumfahamu. Wewe kama mchezaji unazungumza nini?
Mimi ni mchezaji, sio? Kwa hiyo acha nikajiandae, alafu waone kwamba sitoka katika ubora wangu au nitakuwa katika ubora wangu. Kwa hiyo acha tumwachie Mungu.
Fei, tulizungumzia hili hapa wakati tuko mazoezini, mazoezi ya mwalimu uliyaonaje kwanza?
Mazoezi ya mwalimu mazuri, mazoezi ya mwalimu mazuri na ndio maana tunaenda pre-season Tunisia ili tukajiandae vizuri.
Fiti vipi tutarajie?
Utajaribu fiti. Utajaribu fiti.
Mtakaporejea Tanzania, mechi ya kwanza ni Ngao ya Jamii dhidi ya klabu ya zamani Young Africans. Mapokeo yakoje mara baada ya mabadiliko ya ratiba hiyo?
Sio Yanga tu, timu yote ndio tunaopangwa nao tutacheza nao na tutaipambania klabu ili tufanye vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kutakuwa na ugumu kucheza na Young Africans?
Kutakuwa na ugumu wote. Kutakuwa na ugumu wote, acha tupambane.
Jana nilikutumia kipicha fulani hivi, alafu ukanifanyia hivi doze doze wakati uko naingia mazoezini. Vipi? Ulikuwa unamaanisha nini?
Wacha tuone, wacha tuone. Wacha tuone itakuwaje.
Wacha tuone itakuwa. Basi mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana. Asante.
Zawadi.
Unaishi wapi? Kawaida.
Good
Niambie bwana, maandalizi tunaelekea kwenye pre-season nchini Tunis. Tutarajie kitu gani hasa?
Ai bwana. Dai bwana, unanipa mtihani ndugu yangu.
Mtihani vipi bwana?
Kweli mimi sio vitu vyangu hivyo.
Hebu tuambie basi mawili matatu ambayo mwalimu ambaye alikuwa akiwapeni mazoezini. Pengine haswa kuna kitu gani ambacho mmekipata kutoka kwa mwalimu na mnaenda kukitarajia wakati mnaenda Tunisia kwa hivi sasa?
Dai bwana, mwalimu kaja kaonyesha vitu vingi. Katuonyesha tofauti, si unajua? Kwa sababu ni mwalimu ni mpya, kila mtu soje, kila mwalimu anakuwa na falsafa yake. Kwa hiyo ina maana vingi naamini vitakuwepo huko Tunisia, tutaenda kuvipata na tutarudi navyo, tutajua tuna vitu gani tunavifanyia kazi.
Hebu tulizungumzie siku ya kwanza kabisa wakati unaingia kambini alafu unakutana na lile zoezi. Mimi nataka kufahamu ulikuwa una hali gani baada ya kutoka nje?
Hamna, ilikuwa fresh. Kwa sababu unajua kwenye mapumziko hatujapumzika hivyo kujiachia sana. Kwa ina maana tulivyorudi tumekutana na mbio. So unajua pre-season tumekutana na mbio, lakini uzuri tumemaliza fresh kabisa.
Pengine labda kuna kipi ambacho umeweza kukisoma kutoka kwa mwalimu mpya?
Yaani kipi?
Kipi ambacho labda pengine mmejifunza kwa muda huu mfupi ambao mko mazoezini? Kitu gani hasa mwalimu mpya huyu ambaye amekuja, Yusuf Dabo, ambacho huwa anakipenda kabisa?
Yeye ni mtu ambaye anapenda muda wote mpira huo unatembea, si unajua? Ni mtu ambaye anapenda wachezaji wawe wanafanya movement nyingi kwa wakati. Yaani hataki mtu unajificha nyuma ya mtu. Yaani ni hilo kubwa ambalo yeye analipenda basi. Yeah.
Pengine tunaelekea nchini Tunisia, mnawaahidi nini sasa mashabiki ambapo pengine mtakaporejea na kuelekea katika ngao ya hisani?
Cha kuahidi hapa sisi tuwezi tukaahidi makubwa kwa sababu sisi huko tunaenda kujiandaa. Ina maana tukirudi sasa tukiwa tayari tushajiandaa ndio ambapo ahadi zitakuja baada ya kujiandaa, baada ya maandalizi.
Basi mimi nakushukuru sana.
Shukrani.
Tulivu leo Jumapili. Ukiangalia saa yangu takriban saa 6 hii. Safari inaelekea kuelekea nchini Tunis. Maandalizi yakoje kabla mjafika hapa na wakati kipindi mko mazoezini?
Maandalizi kama ya safari, maandalizi ya safari yalikamilika siku nyingi sana kwa sababu safari ya Tunisia kwa kundi kubwa kama hili lazima kila kitu kiwe kimekamilika mapema. Tiketi zikatwa siku nyingi, visa ishashughulikiwa siku nyingi. Kwa hiyo kishuka nasubiri ni muda tu ufike, tuende airport, tupande ndege tuondoke. Hiyo ilikuwa ishakamilika. Mazoezi of course tulifanya mazoezi ya mwisho jana.
Mazoezi ya siku tatu pale Azam Complex ambayo yalikuwa na session mbili mbili kwa siku mbili, siku ya mwisho kwa session moja. Yaliyotakiwa kufanyika yamefanyika pale, kwa the rest yanakwenda kufanyika huko tunakwenda.
Kuna ambao wameahirisha safari kwa kusema muda uliobaki ni mchache. Wiki 3 kwa Azam zinatosha kwa maandalizi.
Kwetu sisi kwa sababu tulipanga hivyo. Yaani sisi tulishapanga tangu mwanzo kwamba tutaanza tarehe hii hadi tarehe hii, tarehe hii tutasafiri, tarehe hii tutarudi. Kwa hiyo tulishapanga sisi. Kwa sisi kwetu inatosha.
Kwa namna ambavyo umemwangalia Yusuf Dabo, team coach, ambaye ni kocha mpya huyu kwa klabu ya soka ya Azam FC, pengine labda kipi haswa ambayo mnaweza kukiexpect katika siku za usoni?
Sio kwa kumwangalia, sisi wakati tuna approach kwamba aje kwa kocha wetu, tulishatarajia makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo sio kwa siku hizi mbili ndio tuanze kutarajia, hapana. Tathmini ilishafanyika, hali alivyoteuliwa, alivyochagua nini kupewa nafasi yeye kuwa kocha wa Azam FC, tayari kila kitu kisha kuwepo na tunatarajia makubwa kutoka kwake.
Jibril Sila, Sidibe yuko pale akiwa ni nyota hao wapya, lakini pia Feisal Salum Feitoto ni nyota wapya ndani ya kikosi cha Azam FC. Kwa kipindi hiki ambacho timu itakuwa kule pre-season, ndio kipindi sahihi ambacho watakuwa wanapata premise ya kikosi kizima.
Yeah, of course, moja wapo ya majukumu ya pre-season ni hayo, kutengeneza muunganiko kwenye timu wa kiufundi, lakini kutengeneza muunganiko wa kijamii. Hawa wachezaji ni binadamu tu kama binadamu wengine, wana social life. Lazima wawe watu wenye mahusiano ya karibu, wana utani, wana urafiki na nini, wenye kuzoeana, wenye kujuana. Hiyo ndo huwa inahamia uwanjani na ndo unapata timu bora. Kwa hiyo pre-season inacheza nafasi kubwa sana kwenye hilo, kwa sababu mnawatoa watu katika mazingira waliozoea, mnawapeleka sehemu nyingine, so wanakwenda kustruggle pamoja kuyazoea mazingira hayo. Wakati huo ndo wanajenga kuzoeana vizuri zaidi. Kwa hiyo tunatarajia makubwa kutoka kwenye hilo.
Wakati mko mazoezini, pengine labda kuna mchezaji yoyote ambaye ameumia?
Hapana, wachezaji wote wako salama kabisa.
Zaka za kazi, kwa nini Tunisia? Tumeona watu wengi wanasema kwamba muda ni mchache, wameamua kubaki hapa Tanzania. Nyinyi kwa nini mmeamua kwenda Tunisia na sio sehemu nyingine au hapa hapa Tanzania?
Muda wa kutosha ni huwa ni upi? Mimi sidhani kama kuna muda ambao huu muda unatosha. Yaani kila siku, yaani kuna watu huwa mpaka wanasema siku moja na saa 24 ziongezwe angalau zifike saa 36 kwa siku, kwa sababu muda huwa hautoshi. Kwa hiyo ule unaokuwa nao wewe ndio unaokutosha. Wao kwa mahitaji yao hautoshi, sisi kwa mahitaji yetu tunatosha.
Zaka, mkiwa kule mnatarajia kucheza mechi zozote za kirafiki, na kama logistics ziko sawa mnatarajia kucheza na nani?
Na nani tutatoa taarifa mbele, lakini tutakuwa na mechi za kirafiki. Yeah.
Babu Zaka, mkirejea Tanzania, mechi ya kwanza ambayo mtakuja kucheza hapa ni mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ambaye wiki chache nyuma tuliwashuhudia mkicheza kwenye finali. Mapokeo yakoje mara baada ya kujua mnakuja kukutana na Young Africans kwenye ngao ya jamii?
Kwanza sio mechi ya kwanza, inaweza kawa mechi yetu ya pili kwa sababu tuko kwenye hatua za mwisho za kuandaa Azamka. So kwenye Azamka tutacheza mechi. Kwa hiyo itakuwa mechi ya pili tukirudi. Lakini sio kitu kigeni sana kucheza na Yanga, tumecheza nao siku nyingi, yani tumekuwa tukikutana mara kwa mara. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa ile ile, na nadhani itakuwa mechi nzuri.